Amen.
Haleluya.
Yes, amina.
Nasikia kuomba na wajawazito, watu wenye mimba, pita mbele. Wewe kama una mimba pita mbele.
Yes, God.
Kama una mimba pita mbele. Ni wakati wa neno, naomba usitoke. Walio kwenye vibanda ya chakula kule, naomba kabisa njoo usikie maneno ya Mungu. Walio kwenye magari kule wanapiga story, wanazunguka zunguka kwenye magari, njoo ndani msikie Mungu anasema nini. Ni amekupa pumzi ya uhai, ndiye aliyekuamsha. Kuna wengine wameamka asubuhi miguu ikakataa kushuka vitandani mwao, lakini wewe uliamka ukashuka, hatimaye uko nyumbani mwa Bwana. Na kuomba ingia ndani umsikie Mungu anasema nini. Usikalie nje tu kwenye story, kwenye magari, kwenye vyakula, kwenye soda, kwenye maji. Njoo umsikie Yesu anasema nini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wachungaji, tafadhali naomba tumuombee mama huyu mjamzito, na kama kuna mwingine huko hata kama ana changa, njoo tumweke mama mikononi mwa Bwana ili Bwana aweze kumtendea mema katika ujauzito huu. Haleluya. Karibu sana wachungaji, watumishi wa Mungu, mwekee mama mikono tumuombee kwa jina la Baba ili kwa Mungu aweze kumtunza na kumhifadhi. Karibuni wachungaji.
Yes.
Haleluya. Baina seyaba katala sana robis katabake shekata.
Shijimaya.
Ewe mtoto katika tumbo hili, sikia maneno ya watumishi hawa. Utaishi, utaishi, utaishi. Miezi 9 ikifika, utoke kwenye tumbo hilo ukiwa na afya njema, ukiwa mzima kabisa, ukiwa mwenye afya njema, ukalete amani na furaha kwa familia yako, kwa kanisa la Mungu, kwa taifa la Mungu kwa ujumla wake, katika jina la Yesu. Mipango yote ya adui toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kifafa cha mimba toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunaagiza damu ya Yesu Kristo imtakase, imsafishe, imfunike, imtunze, imlinde mpaka atakapozaliwa. Mpe mama yake afya njema, mpe kula vizuri, apate muda wa kupumzika vizuri, kwa utukufu wa jina la Bwana. Naomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku njema kabisa ambayo Bwana ametupa, siku ya kuondoa roho ya ukame au maneno mengine roho ya jangwa.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Nini maana ya neno jangwa au ukame kwa maneno mengine? Jangwa ni sehemu ya uso wa dunia ambayo haina mimea.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Jangwa, ukisikia neno jangwa, ni sehemu ya uso wa dunia ambayo hakuna mimea. Na kama hakuna mimea, maana yake hakuna uzima.
Ndio. Ndio.
Tunapata hewa safi ya oxygen kutoka kwenye mimea.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu akiwa jangwani
Ndio.
hakuna hewa ya kutosha, hewa ni nzito. Mtu anaweza kafa kwa kukosa hewa.
Ndio.
Mtu akiwa jangwani na hewa nzito anakosa tumaini.
Yes.
Sifa za jangwa. Sifa ya kwanza nimesema ni hewa nzito. Lakini jangwani hakuna maji.
Ndio.
Kuna sehemu chache tu za oasis Ndio unaweza kukuta maji kidogo. Jangwa halina maji. Jangwani ni mchanga. Jangwani kuna upepo mkali
Ndio.
unavuma, vumbi kali linatimka.
Yes.
Unaweza usimuone mtu wa mbele yako upepo unapoanza kuvuma. Haleluya.
Amina.
Lakini jangwani wakati wa mchana ni joto kali,
Ndio mama.
joto kali mchana. Alafu usiku jangwani kuna baridi. Ndio maana Mungu akawaongoza wana wa Israeli, mchana akawawekea wingu,
Yes.
usiku akaweka nguzo ya moto
Ndio.
ili wapate joto, ili wasikie ile baridi. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Tukisema mtu huyu anapitia jangwani, anapita kwenye ukame, maana yake nini? Anapita kwenye mahangaiko, anapita kwenye huzuni, anapita kwenye kilio, anapita kwenye kukata tamaa, anapita kwenye misukosuko, haoni mpenyo. Huyo mtu yuko jangwani. Haleluya.
Amina.
Ukame ukikumba nchi ni janga.
Yes.
Mahindi ufa, mpunga ufa, maharage ufa, viazi ufa, baa la njaa hutokea. Lakini kuna wakati mwingine wanadamu hawa tulionao leo, mimi na wewe, wanaweza kukupeleka jangwani.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwanadamu anayependa kuishi jangwani.
Kweli.
Hakuna mwanadamu anayechagua maisha ya jangwani, maisha ya ukame. Hakuna maji, kuna joto kali, upepo mkali, hakuna mimea, hayupo. Kila wakati mwingine watu hupelekea watu kuwatia kwenye majangwa.
Ndio.
Naomba nisomee kitabu cha Daniel sura yake ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Danieli sura ya 6 na mstari wake ule wa kwanza. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen. Asante. Tunaona mfalme Dario alichagua watu wakubwa watakaomsaidia hata kazi ya ufalme, lakini miongoni mwa watu waliochaguliwa akachaguliwa na Daniel.
Ndio.
Daniel akaonekana, jambo la kwanza, ana roho bora. Daniel akaonekana ni mtu mwaminifu.
Yes.
Watu wakachukia, mawaziri wakakasirika. Huyu mtu kwanza hana madoadoa, yani hajachafuka.
Ndio.
Danieli ni mwaminifu. Danieli amepata kibali kwa mfalme Dario.
Ndio.
Tutafute njia gani, namna gani tumuweke Danieli kwenye jangwa? Wakasema hatuwezi kupata sababu yoyote isipokuwa chanzo kianze kwa Mungu wake.
Ndio.
Maana ukimgusa Mungu wake Danieli hatakubali. Ili tumpate, tumpeleke jangwani, tumnyang'anye nafasi, mfalme asimtambue, mfalme asimjue. Tutafute sababu kwa Mungu wake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wakakaa, wakapanga mkakati. Mfalme, piga mbiu, sema watu wote wakisikia hiyo mbiu imepigwa, watu wasujudu, watu waabudu. Hapo tutampata Danieli kumpeleka jangwani. Haleluya.
Yes, amina.
Mbiu ikapigwa, watu wakaanguka, watu wakasujudu. Danieli na vijana wengine wawili wakakataa. Akasema, japo nimechaguliwa kwenye kundi la kuongoza ufalme wa Dario, ni jambo jema sana, lakini kwa habari ya Mungu wangu haitawezekana.
Ndio.
Sitakubali kusujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza. Ni kiongozi wangu ni sawa, amenipa cheo ni sawa, ameona ninafaa ni sawa, lakini kwa habari ya Mungu wangu sitasujudia Mungu mwingine.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wakasema, tumempata Daniel, tunampeleka jangwani, lazima akose maji, upepo mkali umpige, joto kali muunguze, hapa tumemmaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mayasa kata makorisa katabaka yana kata.
Yes.
Watu wanapopanga kukupeleka jangwani, kukufutia hatima yako, simama na Mungu aliye hai.
Kristo aliye hai.
Simama na Mungu aliye hai.
Yes, mama.
Ni kama njia haionekani, ni kama kuna giza mbele yako, ni kama umeachwa peke yako.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Nataka nikuambie hapo hapo kwenye jangwa, muujiza uko hapo hapo.
Hapo. Yes, mama.
Usigeuke nyuma, usigeuke mbele.
Ndio. Yes.
Kaza kumpenda Bwana, kaza kumpenda Bwana, kaza kumpenda Bwana.
Kristo aliye hai. Ndio mama. Yes, mama. Ndio.
Wachoraji wakachora mchoro, wakasema kimeumana, amekataa amri ya mfalme na mfalme amekasirika.
Hey. Ndio. Ndio.
Wakaitwa. Unajua pepo ni watu wa ajabu sana. Yaani huwaga anakuita, anataka mnegotiate kuhusu Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Je, Daniel, ni kwa makusudi mliposikia vitu hivi vinafanyika hamkusujudu? Sasa basi, mtakaposikia filimbi, ngoma zinapigwa, muanguke, mumwabudu Mungu wa mfalme.
Ndio.
Wakasema kwa hilo tuko tayari. Kama ni kwenye moto tuko tayari, kama ni kuuliwa tuko tayari.
Ndio.
Hatutamwabudu Mungu tusiyemjua.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes.
Wale watu walioanza kuchora mchoro wakatengeneza ule moto, moto ukawaka, moto ukazidishwa mara 7.
Ndio. Yes.
Watu wakatupwa kwenye moto, moto unawaka, wakaingia ndani ya ule moto, wakatupwa jangwani, mahali pasipo na hewa, mahali kwenye joto kali, wakadumbukizwa hapo.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakasema tuone wakichemka, tuone wakiungua. Lakini ashukuriwe Bwana majeshi.
Kristo aliye hai.
Katika moto unaopita Mwali wa moto hautakuunguza wewe.
Ndio. Amina. Yes.
Asaramakatea.
Hiyo mama.
Kaza kumpenda Bwana.
Hiyo.
Hapo hapo kwenye moto Bwana atakutokea.
Hapo. Yupo.
Nasema atakutokea.
Yesu aliye hai.
Nasema atakutokea.
Yupo.
Wale makamanda waliochukua miili ya Daniel wakirusha kwenye moto pale, wakasema tumewamaliza tayari.
Ndio.
Tumeondoa kumbukumbu lao tayari.
Tayari.
Hawatakuwepo tayari. Lakini wakaenda kuangalia nini kinaendelea kwenye tanuru la moto.
Hapo.
Walipofika wakachanganyikiwa.
Ndio.
Wakaona jangwa inatoa maji.
Hey.
Wakaona jangwa inatoa maji.
Ndio mama.
Watu wanatembea ndani ya moto.
Yes.
Watu wanazunguka ndani ya moto.
Ndio. Hey. Ndio mama.
Wala nguo zao hazikuungua.
Ndio.
Wakasema lakini tunaona jambo la tofauti.
Ndio.
Tulitupa watu watatu jangwani, lakini tunaona wako watu wanne jangwani.
Ndio mama. Hey.
Na huyu mtu wa nne hatumuelewi elewi. Huyu mtu wa nne hatumuelewi kabisa.
Ndio.
Ni mfano wa mwana wa miungu.
Upo. Hey.
Nataka nikwambie mahali ulipo, hauko peke yako.
Yes, mama. Ndio mama.
Hauko peke yako.
Ndio, ndio.
Umetupwa kwenye magonjwa, umetupwa kwenye madeni, umetupwa kwenye shida mbalimbali.
Yes. Ndio mama. Kote.
Hilo ni jangwa.
Ndio.
Hauko peke yako.
Hey.
Hauko peke yako.
Yes, mama.
Kuna mtu wa nne. Kuna mtu wa nne.
Yupo. Yupo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Dunia ya leo ni dunia ya kutengenezea watu majanga.
Ndio.
Majangwa. Tena walokole ndio mafundi.
Hey.
Oh Yesu tuhurumie.
Ndio.
Yesu turehemu.
Saidie Bwana.
Walokole ndio mafundi wa kutengenezea watu majangwa. Mtu akiwa jangwani, akiwa anaungua, akiwa anahangaika, yeye anafanya sherehe.
Ndio. Hey.
Nataka nikuambie kwamba jangwa lolote ambalo umemtengenezea mwenzako, jangwa litakurudia.
Yes. Ndio.
Jangwa litakurudia.
Linarudi.
Jangwa litakugeukia.
Linarudi.
Acha kwa jina la Yesu.
Yes. Kristo aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Haikutosha, wakawapeleka Danieli, wakawatupa kwenye tundu la simba. Simba anapenda nyama, kila mtu anajua. Walivyotupwa tu, simba wakarudi nyuma. Simba wakaogopa, wakasema hapana, mbona hawa DNA yao inasoma kwamba nao ni simba, tutakulaje simba mwenzetu? Wakaachwa salama. Nataka nikuambie, kuna mahali shetani amekuweka akidhani amekumaliza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nakwambia wewe uko salama. Nakwambia uko salama.
Amina. Amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, glory.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.